Hakuna msanii ambaye asiomba ushauri kwangu. Hao wakubwa wote unaowaona. Juzi umeona bwana mdogo mmoja naye anaongea kwenye redio, anasema sasa ana chat na mimi, anaomba ushauri kwangu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Immediate kutoka hapa tutaenda na nyie ndugu waandishi kusambaza hivyo vitu. Sasa nafikiri nisiongee mengi, tuko na bwana DC hapa, labda atupe machache naye kidogo kutoka kwake.
Jamani waandishi, habarini za mchana, wadogo marhaba, hakuna mkubwa. Kikubwa tumekuja hapa kwa nia moja, tumekutana hapa kwa nia moja, lebo pekee ambayo inakwenda kuitambulisha na kuleta ushindani wa kweli katika swala la burudani na entertainment. Lebo pekee ambayo kwa namna moja au nyingine inakwenda kumgusa mtu mmoja mmoja kokote pale alipo. Tunaona yanasemwa mengi, yanazungumzwa mengi mtaani, lakini Masauti Entertainment inakuja kuthibitisha kazi zake kwa vitendo. Leo mmemsikia kijana hapa ana zawadi, lakini akasema hapana, kabla sijatoa zawadi wacha kwanza niwafikie wale watu mmoja mmoja. Mimi nikupongeze mdogo wangu, nikupongeze kwanza kuja na wazo hilo la kusema kwanza washike wajasiriamali hasa wanawake wa kipindi hiki cha wakati tupo katika mwezi wa wanawake. Tarehe 8 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na sisi tunaidhinisha, tutaadhimisha mwezi mzima huu kama mwezi mkubwa wa wanawake, mamalkia wetu wa nguvu. Nikupongeze. Toka tumepata uhuru, hii ndio lebo ya kwanza kumgusa mwanamama mmoja mmoja kiukweli. Tunajua lebo nyingi ziliwahi kusimama kusema na walipia watu kodi, wakalipia watu mmoja, wengine wakawa wanasumbuliwa wanarudi nyumbani. Lakini kwa Masauti naomba isitokee hiyo hali. Tunaposema tunaenda kuwasaidia watu, basi tutoke hapa na nyinyi twende mkawasaidie. Sio mnasema watu wawafuate nyinyi wakati wana shida afu wawafuate nyinyi, mtakuwa mmekosea. Ujio wa kijana huyu ni ndoto kubwa kwa Watanzania. Kwanza kwenye swala la burudani, lakini pili kwenye swala zima la kuwezesha au lebo kuzifanya ziwe active. Nafikiri Masauti kupitia CEO Bwana Fasi Masauti unakwenda kudhihirisha kuwa ushindani wa kweli upo.
Kabisa kabisa.
Tunaona watu wengi ni maarufu lakini sio waimbaji.
Kabisa kabisa.
Tunaona watu wengi wanafanya kiki na kelele lakini si wa kusogeza mziki mbele. Kama mtu una lebo unajiamini, huwezi kukataa tuzo. Huwezi kuchukua vijana wako kuwakataa kuwaingiza kwenye tuzo kama kweli na kijana ninakwambia kuna tuzo zinakuja, peleka nyimbo zako. Usajili upo wazi, nafasi zipo, muda upo, peleka nyimbo zako tukakupime. Msanii anapimwa kwa ushindani.
Sawa.
Msanii anapimwa kwa tuzo za ndani. Wazungu wanasema charity begins at huwezi kushindana nje kabla ndani hujashinda.
Home. Yeah, kabisa.
Lazima uanze kushindana ndani ndio utoke nje tukujue mkubwa.
Yeah.
Huwezi leo kujifananisha na Wizkid au Burna Boy wakati wale walianza ndani, wamemaliza ndani ushindani, baada ya kumaliza ushindani wa ndani wakaenda nje, baada ya kuweka peace ndani wakaenda nje, ndio maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kuanza nje kabla hujaanza ndani. Na kusii, peleka nyimbo BASATA, peleka nyimbo ukaingie kwenye tuzo, tukupime kwenye ushindani wa kuimba. Msanii hapimwi mdomoni, unaongea kama chiriku, hapana. Msanii anapimwa kazi zake kwa jamii. Huwezi kusema mimi natoka hapa na walipa bodaboda watano wanacheza nyimbo yangu afu nijisifie bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Umewalipa tunajua, alafu unajisifia bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Hapana. Bodaboda wasikilize nyimbo zako kwa ridhaa zao wenyewe, wazitafute, wazidownload kwa mabando yao. Sio unawapelekea flash afu unasema kama nyimbo zangu zinapigwa mtaani sihitaji tuzo. Hapana, tuzo zipo. Hakuna msanii ambaye asiomba ushauri kwangu. Hao wakubwa wote unaowaona. Juzi umeona bwana mdogo mmoja naye anaongea kwenye redio, anasema sasa ana chat na mimi, anaomba ushauri kwangu. Bwana Mwijaku, na hichi na hichi na hichi, nyimbo hii nitoe, hii nifanye. Anaomba ushauri kwangu. Namwambia hii toa, hii usitoe, hii. Namshauri kwa sababu hakuna asiomba ushauri kwangu. Kama wenzio wakubwa wanakiri, bwana mimi na chati na Mwijaku, wewe ni nani usichati na mimi? Kabla hujatoa nyimbo yako unaandika, mimi yule bwana wenzako wananitumia mashairi, bwana na shairi hili na shairi hili na shairi hili na shairi hili, ananitumia, naangalia hili fanya, hili fanya, hili fanya, na mshauri.
Wewe pia unataka kuweka nyimbo yako, nipigie, niandikie message. Kama sipokei, niandikie message. Kwa sababu hata mwezi yule anapiga simu, muda mwingine sipokei na kwa shughuli zangu. Anaandika message na ijibu. Kwa hiyo hata wewe fanya hivyo. Mimi nimeishi kwenye muziki.
Najua.
Nimekaa THT miaka 8.
Najua.
Nimekaa na marehemu Ruge Mutahaba. Mimi hapa kuna baadhi wanatamani wangekuwa sehemu ya Ruge, wangeishi na Ruge Mutahaba. Kwa unaujua mziki. Nimeishi na watu wanaojua mziki, wanaandika. Nimewafundisha watu kupiga vyombo, kila mziki na ujua. Ndio maana ninapokuja nilivyosikiza nyimbo yako mara kwanza nikwambia una nyimbo yako kubwa hii.
Yeah.
Na ndio maana leo nakusimamisha wewe unakwenda kushindana na Mwambino. Kwa sababu kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki, sio mtu maarufu, lakini ni mwanamuziki full package. Una produce wewe, unafanya mixer, na nani anafanya?
Kabisa.
Kuna msanii gani anafanya hivyo vitu? Na wauliza nyinyi, huyu ana produce mwenyewe, anafanya mixing ya muziki, ama nimekosea?
Kila kitu.
Maana yake kila kitu anajua na anaandika, anaimba, utampata wapi?
Kila kitu.
Hii ni full package. Nimekaa miaka 8 THT kama lebo kubwa ya muziki Tanzania inayofahamika. Hatukuwahi kupata product ya kauli yako, ya sample yako. Watu wengi ataimba, ataandika, atatafuta mtu fulani, bwana njoo nifanye mixing, njoo nifanye, lakini full package unaipata hapa. Kwa hiyo nenda kawasaidie wanamuziki, watu maarufu kujua muziki ukoje. Kuna mtu maarufu na mwanamuziki, huyu ni full package mwanamuziki. Tusipepese maneno, tunapata mwanamuziki, na kama yeyote atakayekubali kushindana na huyu bwana, mimi naweka bato. Kama kuna mwanamuziki au mtu maarufu anataka kushindana na huyu bwana, mimi naweka bato. Aeke, tuweke nyimbo kwa nyimbo,
Hayupo.
lyrics kwa lyrics, mdomo kwa mdomo, asimame. Hakuna. Mimi nipo, simu yangu iko wazi muda wote.
Nitakuwa nakupigia.
Niandikie message ukiona sijapokea, kwa sababu na mambo mengi, niandikie message kama wenzio wanavyoniandikia message. Nitakujibu jioni. Nitakwambia hiki fanya, hiki usifanye. Niko kwa sababu ya wasanii. Hakuna msanii yote mnayejua nini hapa maarufu mkubwa asiyotaka mawasiliano na mimi. Hakuna. Kwa sababu wanajua kupitia Mwijaku, kwa sababu wameishi kwenye muziki, lazima niwasiliane nao. Bwana Fasi, umefanya jambo zuri.
Asante.
Kwanza kunikaribisha kwenye lebo yako. Kuna lebo kubwa wanatamani kuwa na mimi, lakini mimi nafanya kazi kwa kuangalia hawa na malengo ya muziki. Asanteni sana.
Okay. Jamani, tumemsikia DC ametupa mawazo yake, nafikiri ametoa madini so far. DC always waga unatoaga madini, kupongeze kwenye hilo na always always unatoaga madini.
Kawaida yangu degree 2 hapa zimekaa. Mimi ukusanya watu 20.
Nafikiri nimkumbushe.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.